I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Mapema ya mwezi Mei 2026, Tanzania imempokea Rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na katika hekaheka za ugeni huu nchini Tanzania, MwAnA kWeTu hakujali wa kusikiliza hotuba zote juu ya ziara hii hapa Tanzania. Huku Mei 6, 2026 MwAnA kWeTu alimsikiliza Nabii Dr. Tito Lemo, ambapo yeye alizungumzia mambo kadhaa hasa juu ya ziara hii.
Nimeona President Ruto amekuwa kule kwa Samia Suluhu kule Tanzania, kwa hii nchi. Ndio nilikuwa naandika andika hapa mambo yenu Tanzania. Kule kwa ile nchi Ruto amehutubia pia bunge la Tanzania, kawa namsikiliza japo kule aliwahutubia kwa Kiingereza, lakini kwanza aliomba msamaha. Kwanza alianza na historia ya Kiswahili, akasema Kiswahili ilizaliwa Tanzania, ikakuwa Tanzania bara, ilipokuja Kenya ikaugua. Ikaugua, ilipofika Uganda ikalazwa, ikawekwa ICU. Sasa ikiwa ICU mgonjwa hivyo, ikaenda mpaka Kongo. Sasa ilizikiwa Kongo. Lakini akahutubia bunge la Tanzania. Wao kumbe wanagongaga meza hivi, akisema tu ya kwamba today I have come here. Nikaona kuna venye tu lugha inapishana na, lakini mbali na hayo amehutubia.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, Which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party and party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kwa kuwa MwAnA kWeTu ni mfuatiliaji mkubwa wa mitandao ya kijamii na kila kinachoelezwa na nabii huyu kutoka Kenya anasikiliza. MwAnA kWeTu alikumbuka kuwa kuna wakati Nabii Dr. Tito Lemo, ndugu huyu aliwaambia waamini wake kuwa nyumba isiyo na ndama, tambueni nyumba hiyo haina ng'ombe.
All the leaders in Africa, you should consider youth, kwa sababu youth they are carrying the future. Ukiona boma haina ndama, eh? Sisi kwetu tunasema ore mwarara mwarara nemeri erikuon, lashe merionyo, hakuna future pale. Boma ambaye haina njao ama mbalelo, hizi mbuzi ndogo, haina mifugo.
Call my name and I'll be there.
And oh, I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on. Yes, I will. Yes, I will.
Let me fill your heart with joy and laughter. Togetherness, girl, is all I'm after. Whenever you need me, I'll be there. I'll be there to protect you.
Yeah, baby.
With an unselfish love that respects you. Just call my name and I'll be there.
And oh, I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on. Ooh, yes, I will. Yes, I will.
If you should ever find someone new, I know he better be good to you. 'Cause if he doesn't, I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. I'll be there. Just call my name. I'll be there. Just look over your shoulders, honey. Ooh, I'll be there. I'll be there. Whenever you need me, I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. I'll be there. Just call my name.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano.
Tumeshaanza mkutano sasa, tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12, kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu, tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia sasa. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika, tukafuturu vizuri, tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
We refuse to be what you wanted us to be. We are what we are. That's the way it's going to be. If you don't know, you can't educate us for no equal opportunity. Talking about my freedom, people freedom and liberty. Yeah, we've been treading on the wine press much too long. Rebel, rebel. Yes, we've been treading on the wine press much too long. Rebel, rebel. Babylon system is the vampire. Yeah. Sucking the children day by day. Yeah. Me say, the Babylon system is the vampire. Falling empire. Sucking the blood of the sufferer. Yeah.
Hii ikiwa dhana ya mazingira ya ufugaji ambapo ndama akinywesha maziwa vizuri, akilindwa vizuri, mwisho wa siku anakuwa ng'ombe bora. Kwa uhakika hili unaweza kuliona hata katika mazingira ya wafugaji wakubwa barani Afrika. Wenye ng'ombe wengine wanakuwa makini na ndama wao na hata kuwa na mtu maalum anayefanya kazi ya uchungaji wa ndama tu, maana ndama ni ng'ombe wajao.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyo anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu.
Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Msikilizaji wangu, kikubwa hata Nabii Dr. Tito Lemo alikuwa anasisitiza umuhimu wa kuwathamini vijana katika jamii zetu, maana kama hakuna vijana taifa halipo, wazee wako jirani kuondoka.
You and I must make our path. We must bring salvation back. Where there is love, I'll be there. If you should ever find someone new, I know we better be good to you. 'Cause if he doesn't, I'll be there. And you should know, baby, I'll be there. I'll be there. Whenever you need me, I'll be there. The storm is sunny. Ooh, I'll be there. I'll be there. Just call my name. I'll be there. 'Cause ooh, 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 I'll be there. I'll be there. Just call my name. I'll be there.
Nabii za Dr. Tito Lemo ni nyingi, na nabii mojawapo aliwahi kusema ilikuwa ni hali ya Tanzania itakapokuwa ni tete, kwa yale aliyoyatabiri atawauma sikio waamini wake kuwa punde akiwa karibu atakuwa amevaa suti ya rangi nyeupe. Hii ikiwa ishara ya kiongozi huyu kwa kiroho nchini Kenya. MwAnA kWeTu hana hakika kama mambo haya yametokea au bado, na kama yametokea ndiyo basi tena, lakini kama bado, leo hii MwAnA kWeTu anamwambia nabii huyu kuwa anamfuatilia mno hatua kwa hatua, na hata pale anapotoa nabii juu ya Uganda, Kenya na Tanzania na mataifa mengine, moyoni mwa MwAnA kWeTu huwa na simanzi ya kuchukia mno, akisema kwa nini nabii hasemi kitu juu ya Tanzania? MwAnA kWeTu anauliza yafuatayo: kama hayo mambo bado na hujavaa suti ile nyeupe, je, nabii lini utavaa suti ya rangi nyeupe? Vipi ile suti yako nyeupe utavaa na viatu vyeupe? Je, suti yako hii itakuwa mpya au ya zamani? Kama ni ya zamani, umeshaipeleka kufuliwa kwa dobi au anafua mama nabii? MwAnA kWeTu kwa makala haya anamuomba Nabii Dr. Tito Lemo haya, siku ikijongea anza kuvaa kimoja kimoja. Kwanza vaa soksi nyeupe, vaa viatu vyeupe, kisha siku inayofuata uvae suruali nyeupe, soksi nyeupe na viatu vyeupe. Siku nyingine unavaa na shati jeupe, siku inayofuata unavaa na tai nyeupe, na kisha siku ya mwisho kabisa unamalizia na koti lako jeupe. Usisahau kupachika na beji ya bendera ya Tanzania.
You and I must make our path.
Ona President Ruto amekuwa kule kwa Samia Suluhu kule Tanzania, kwa hii nchi. Ndio nilikuwa naandika andika hapa mambo yenu Tanzania. Kule kwa ile nchi amehutubia pia bunge la Tanzania, wanamsikiliza japo kule aliwahutubia kwa Kiingereza, lakini kwanza aliomba msamaha. Kwanza alianza na historia ya Kiswahili, akasema Kiswahili ilizaliwa Tanzania, ikakuwa Tanzania bara, ilipokuja Kenya ikaugua. Ikaugua, ilipofika Uganda ikalazwa, ikawekwa ICU. Sasa ikiwa ICU mgonjwa hivyo, ikaenda mpaka Kongo. Sasa ilizikiwa Kongo. Lakini akahutubia bunge la Tanzania. Wao kumbe wanagonga meza hivi, akisema tu ya kwamba today I've come here. Nikaona kuna venye tu lugha inapishana na, lakini mbali na hayo amehutubia.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu ametayarisha makala haya kwanza kwa kuvutiwa na kile kisa cha ndama katika zizi, na pia makala haya ni salamu kwa Nabii Dr. Tito Lemo huko nchini Kenya. Salamu zikufikie wewe nabii mwenyewe, familia yako na waamini wako wote hapo nchini Kenya. MwAnA kWeTu ametoa ushauri huu kwa nabii, kama akiwa na nafasi basi nabii anaweza kuutumia ushauri wa MwAnA kWeTu. Kikubwa ni kujua tu kusoma majira na alama za nyakati kwa wale alio Mungu aliowajalia.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
We're going to teach you this song. Come on, sing, sing it. I said, oh, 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 it all comes down to love. Oh, oh, oh. That's the only word. Let's sing it again now. I said, oh, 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 it all comes down to love. Oh, Listen. Said talking heads talking to us on the television. Silver screen preachers, politicians say they got the answers. First they want to squeeze us. Send a little money, what a tax on Jesus. Fix it with a prayer, fix it with a dollar. Anybody out there ever wanna holler? Oh, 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 it all comes down to love. That's all I wanna say is, oh, oh, I can't hear you. It all comes down to love. Oh, oh, oh. Second verse says, self-help guru got a bestseller. Talk show host got a drag queen bank teller. 1-900, look into the crystal. The NRA says you better buy a pistol. Made a little pill, but it might cause cancer. Just a cheap thrill when looking for the answer. Now tell him the answer. Oh, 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 oh. It all comes down to love. Oh, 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 oh. You loving me, me loving you. Oh, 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 oh. It all comes down to love. Oh, oh, oh. Third verse says, suits on Wall Street, they make another million.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka NABII ANZA KUVAA KIMOJA KIMOJA. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Who can put an end to all the confusion? Open up your heart to the only solution. Oh, oh, oh. Remember it all comes down to love. Oh, say it again, say it again, say oh, oh, oh. It all comes down to love. Oh, last verse, when I was Africa, I said, sing it up in Joburg, tell it in Soweto, sing it in the gold mine and in the ghetto, the blood of Hector Pieterson cried for apartheid. Tell it in Washington, the dream will not die. Bishop Desmond Tutu, Nelson Mandela, Martin Luther King, they only want to tell you. They only want to tell you. Oh, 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 said it all comes down, down to love, yes it does. Don't ever forget it. Oh, we got to love one another. Down to love, yes it does. God bless you. Thank you. God bless you. It all comes down to love.